Nipende kuwakaribisha tena kwa leo tunapokwenda kujifunza somo jingine, na kabla hatujaanza kujifunza tuweze kusoma nukuu moja kutoka kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 594, na nabii wa Mungu anasema kwamba matukio yale yanayoambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ile ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeonyeshwa kwa wazi. Makundi na makundi ya watu hawana ufahamu wowote kuhusu kweli hizi za maana, sawa na vile ambavyo zingelikuwa hazijapata kufunuliwa kwao kamwe. Pambano Kuu ukurasa wa 594. Watu wa Mungu, tunafahamu ya kwamba tunaelekea mwisho, na tunapoelekea mwishoni yako matukio ambayo kwa kweli yamefunuliwa kwetu yanazidisha kwamba tumefika mwisho wakati, lakini hizi kweli kwa watu wengi ni kana kwamba hazijafunuliwa, na kama hatujiandai na kutii hizi kweli, watu wa Mungu, tutakuwa ni kana kwamba hizi kweli hazijafunuliwa katika akili zetu. Na kabla ya kuendelea na somo hili, tuweze kupata ombi. Tunakuhimidi Muumbaji na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu kila wakati uko tayari kutupatia kweli na tujiandae kwa ajili ya ujio wako. Siku hii ya leo tena, emkaliishe mawazo yetu tukimtazama mwanao Yesu Kristo, yeye aliyekufa kwa ajili yetu, yeye aliyekufa kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya kuchubuliwa kwake tumepona, na huyo akawe mfano wa maisha yetu, na kwa maisha yake Jehova tukabadilishwe kufanana na wewe. Si hivyo tu, lakini pia kuandaliwa kwa ajili ya ujio wako. Tunakushukuru kwa sababu utaambatana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tunaomba kwa imani kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Tunapomtazama Yesu Kristo, maisha yetu watu wa Mungu yatabadilika sana. Kumbukeni Yesu jinsi alivyoteseka kwa ajili yetu. Unajua, mwili wa Yesu ulikuwa umechubuliwa kila upande, uso wake ulikuwa umeadhibiwa vibaya mno. Unajua vile video ambazo tunatazama ya kwamba Yesu alichubuliwa kidogo, sio kweli. Yesu wa mbinguni alikufa akiwa uchi wa mnyama. Wakati mwingine huwa anajaribu kuweka ile nguo imeficha uchi wa Yesu, ile nguo wakati Yesu alisulubiwa hakuwa amevaa chochote kile, ni kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe. Lakini Yesu, nazungumza kitabu cha Desire of Ages, wakati anakanyaga kutoka kwa Pilato mpaka Calvary, kila hatua ya Yesu aliyokuwa akitazama ilikuwa ina alama ya damu. Yesu alikuwa amevuja damu kila sehemu, na kwa kweli muumbaji wetu alikufa kwa sababu ya kukosa damu mwilini. Damu yake imwagika kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunapotazama ukweli huu, maisha yetu yatabadilishwa na dhambi katika maisha yetu itakoma. Leo tunapotafakari kweli hizi, maisha yetu yabadilike na kumtazama Yesu anapokuja tena mara ya pili. Ujue niwaambie kitu, watu wa Mungu, hatutaokolewa kwa sababu hatujui kweli, ila tutaokolewa kwa sababu ya zile kweli ambazo tulipewa, lakini hatukuzitii. Nabii wa Mungu anazungumza kitabu cha Testimony for the Church volume ya pili ukurasa wa 123, anasema kwamba si kwa kukosa maarifa kwamba watu wa Mungu sasa wanaangamia. Hawatahukumiwa kwa sababu hawajui njia, ukweli na uzima. Ukweli ambao umefikia ufahamu wao, nuru ambayo imeangaza juu ya roho, lakini ambayo imepuuzwa au kukataliwa, itawahukumu. Kwa hiyo watu wa Mungu, hatutahukumiwa kwa sababu hatujui kweli, hatutahukumiwa kwa sababu hatukufahamu kweli, ila tutahukumiwa kwa sababu zile kweli ambazo tumezisikia, watu wa Mungu, hatukuzitii. Hizo ndizo ambazo zitatuhukumu. Jiulize mtu wa Mungu ni kweli ngapi ambazo umezifahamu toka ulipomfahamu Mungu? Kweli ngapi unazo toka ulipomfahamu Mungu? Je, katika hizo kweli unatii? Katika hizo kweli unafuata? Kama hautii hizo kweli, mtu wa Mungu, ni afadhali kweli hizo zisingelifunuliwa kwako, sababu kwa kufahamu kweli nyingi ndivyo ambavyo unajiongezea hukumu. Nabii wa Mungu anazungumza kama ifuatavyo, anasema wale ambao hawakuwahi kuwa na nuru, anasema kwamba anasema wale ambao hawakuwahi kuwa na nuru hawatahukumiwa, watu wa Mungu. Na nini zaidi inaweza kuwa kwa shamba la mzabibu la Mungu kuliko ilivyofanyika? Nuru, mwangaza wa thamani Huangaza juu ya watu wa Mungu, lakini haitawaokoa isipokuwa wameridhia kuokolewa kwayo. Testimony for the Church volume ya pili ukurasa wa 123 paragrafu ya pili. Yaani hizi kweli ambazo tumezisikia watu wa Mungu, hatutaokolewa nazo kama tumekataa kuzitii hizi kweli. Yaani kama hatuko tayari kuzifuata hizi kweli, hizi kweli hazitatuokoa. Umepewa ukweli wa Sabato kwamba siku ya Sabato ni siku ya saba, lakini bado hautii na ushike Sabato. Hautaokolewa kwa sababu eti uliifahamu Sabato. Unamfahamu Yesu anakuja tena mara ya pili hivi karibuni mawinguni, lakini haufanyi maandalizi yoyote yale ya kumsubiri Yesu akija, ya kumpokea Yesu akija. Hautaokolewa kwa sababu ulifahamu Yesu anakuja mara ya pili. Hatutaokolewa hivyo. Hatutaokolewa kwa sababu tulifahamu hizo kweli. Hatutaokolewa kwa sababu watu wa Mungu tunafahamu ya kwamba tunaishi wakati wa hukumu ya upelelezi. Hatutaokolewa, lakini kama hatutii hizi kweli na kufanya maisha yetu yapatane na kweli za neno la Mungu, hatutaokolewa. Hatuwezi kuokolewa kwa sababu ya hizo kweli, lakini kama hatutii hizi kweli, watu wa Mungu, hatuwezi kuokolewa. Watu wa Mungu, hatuwezi kuokolewa kwa kufahamu ya kwamba siku sio nyingi, alama ya mnyama italazimishwa, watu watahitajika kutoka mijini na kwenda vijijini. Hatutaokolewa kwa sababu tulifahamu haya mambo, lakini hatutaokolewa kwa sababu hatukutii hizi kweli. Ndicho ambacho hatutaokolewa nacho. Kweli nyingi zimekuwa zikitolewa kwa watu wa Mungu, lakini kwa sababu hawatii hizi kweli, watu wa Mungu hatimaye watakuwa ni kana kwamba hawakuzifahamu hizi kweli. Nabii wa Mungu kitabu cha Writing ukurasa wa 118 anasema kwamba kisha nami nilimuona malaika yule watatu, malaika aliyeambatana nami akasema, kazi yake ni ya kutisha, ujumbe wake ni wa kuogofya. Huyo ndiye malaika anayechagua ngano kutoka katika magugu na kutia muhuri na kuifunga ngano hiyo tayari kwa kuwekwa katika ghala ile ya mbinguni. Mambo hayo yangejaa katika mawazo yetu yote, yaani yangevuta mawazo yetu yote. Nabii wa Mungu anazungumza kwamba mawazo yetu hayapaswi kujazwa na fasheni za dunia hii. Mawazo yetu hayapaswi kujazwa, watu wa Mungu, na mitindo ya dunia hii. Mawazo yetu hayapaswi kujazwa na kutafuta pesa na mali za dunia hii. Mawazo yetu, watu wa Mungu, hayapaswi kujazwa, watu wa Mungu, na kutafuta kupatana na ulimwengu. Mawazo yetu yangepaswa kujazwa na ujumbe wa malaika watatu. Lakini leo watu ujumbe huu wameukataa, ujumbe ambao unawahitaji kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Hawaishi kulingana na huu ujumbe. Kweli wamezifahamu, kweli wamezisikia, lakini hizi kweli hawazitii. Watakuwa ni kana kwamba hawakufahamu hizi kweli. Watu wa Mungu, kweli ziko nyingi, lakini kama hatuzitii, hatimaye hatutaokolewa. Kweli ziko nyingi, lakini watu wa Mungu, ukweli unaotakiwa kuhubiriwa kwa sasa ni ukweli gani? Nabii wa Mungu Wright akazungumza kwamba ukweli wa leo, ukweli ambao unazungumza unahusu kuhusu habari ya ujumbe malaika watatu, ndio ukweli ambao lazima leo ufikwe kwa watu. Lakini kama hatupeleki ukweli kwa watu, hatimaye watu wa Mungu, hata sisi wenyewe ukweli huu hatutaweza kukubali. Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 516, nabii wa Mungu anazungumza kweli. Kweli ziko nyingi, lakini ukweli wa sasa ndio ukweli ambao lazima ufikie wengi. Anasema walinzi na wapaze sauti zao na kutoa ujumbe huu ambao ndio ukweli wa leo. Hebu na tuwaonyeshe watu mahali tulipofikia katika historia ya unabii. Ukweli wa sasa ni kuonyesha watu wapi tulipofikia katika historia ya unabii. Kila kukicha, watu wa Mungu, tunashuhudia miunganiko ya makanisa, tunashuhudia hata Marekani ikiwa tayari, tunashuhudia Jehova hata Papa na jina zake zikiwa ziko tayari. Ni lazima tuambie watu ni mahali gani tulipofikia. Ni lazima tuambie watu ni kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili. Ni lazima tuambie watu wa kwamba alama ya mnyama itaimizwa siku sio nyingi, na huu ndio ukweli wa leo.
Ziko kweli nyingi, lakini ukweli huu ndio ukweli wa leo. Unajua watu wa Mungu, sio siku nyingi sheria ya Jumapili itatangazwa Marekani na ulimwengu mzima, na kama watu wa Mungu hawawaandai watu kwa ajili ya jambo hili, watu wa Mungu tutakuwa ni kana kwamba hata sisi hatukujua hizi kweli. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 ule mstari wa 15, anasema hivi. Nabii wa Mungu anasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Tunakoelekea watu wa Mungu, taifa la Marekani, kwa sababu ya dini, makanisa ya Kiprotestanti watamfanyia sanamu mnyama ambaye ni upapa. Sanamu inayozungumzwa ni umoja wa Kiprotestanti watakapoungana na kuhimiza taifa la Marekani liweze kuiadhimisha siku ya kwanza ya juma, siku ya jua ambayo sio siku ya ibada, na kuwafanya wote ambao hawatatii siku hii wauawe. Huo wakati uko mbele yetu, watu wa Mungu, na huu ndio ukweli ambao lazima tufikishe kwa watu, na huu ndio ukweli ambao watu wazima ufahamu ya kwamba siku sio nyingi mpendwa, tunakwenda kuingia kwenye tabu, tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakaporejea. Huu ndio ukweli. Sisi ni kama Nuhu. Nuhu alipopewa ukweli kuambia watu ya kwamba baada ya miaka 120 Mungu angeleta gharika, watu baada ya kuwa wameonywa walikataa. Ni bora tuwaonye watu wakatae wenyewe kuliko sisi kutowaonya, maana ukweli huu ndio ukweli ambao lazima tupeleke kwa watu. Huu ndio ukweli ambao lazima tupeleke kwa watu. Watu wa Mungu, ishara inaonyesha kwamba tuko kwenye wakati wa mwisho. Toka matukio yaanze kutukia, toka COVID, toka vita vya Russia na Ukraine, inadhihirisha kabisa ya kwamba kuna kitu kinatengenezwa, na siku sio nyingi, watu wa Mungu, tunaenda kuingia kwenye tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakaporudi mara pili. Na kama huu kweli hatuupeleki kwa watu, hatuwaambii ya kwamba tumefikia hapa kwenye unabii, tutawafanya watu wapokee alama ya mnyama. Hata sisi pia tutakuwa kwenye listi ya kupokea alama, sababu huu kweli kama hatupeleki hauwezi kutubadilisha sisi. Ukweli kama hauhubiri hauwezi kukubadilisha. Lazima ukweli huu tuupeleke ili kusudi uweze kubadilisha maisha yetu na tuweze kuandaa watu na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Nabii wa Mungu anazungumza kwamba siku sio nyingi makanisa ya Marekani ya Kiprotestanti yataungana na yatamfanyia sanamu mnyama ambaye ni upapa. Nasema kwamba Pambano Kuu ukurasa wa 445, makanisa makuu ya Marekani yatakapoungana katika mafundisho yale yanayoshirikiana pamoja, watakapoishawishi serikali yao kuyatia nguvu kisheria maagizo yao na kuzipa ruzuku taasisi zao, hapo ndipo Amerika ya Kiprotestanti itakuwa imeunda sanamu ya utawala wa kidini wa Roma, na adhabu ya kiserikali haitaweza kuepukwa kutolewa juu ya wale wasioafiki. Siku sio nyingi tunatazama kwamba Marekani tayari analo vuguvugu. Tunatazama kuhusu habari ya Project 2025 ambayo kabisa Heritage Foundation wameiandaa ya kwamba kumpa nguvu rais atakayeingia 2010 na 2025 kuwa na mamlaka juu ya serikali. Na kama watu wa Mungu watuonye watu na kuambia kwamba mwisho wa mambo yote umefikia, watakutwa hawajajiandaa, hata sisi hatutapata nafasi ya kuokolewa. Mtazame hapa Donald Trump anachokizungumza ya kwamba mwaka huu Novemba utakuwa ni mwaka wa uamsho na matengenezo Marekani, na tunafahamu ya kwamba serikali itakapoungana na dini, ndipo Mungu anasema kwamba tutafahamu ya kwamba hapo ndipo ule mwisho utakuwa umefika, na Mungu atainuka itetemeshe dunia. Kipi ambacho hakijafunuliwa kwetu? Je, hizi harakati za kina Donald Trump, hizi harakati za Heritage Foundation, hizi harakati za Republican tunazoziona, je, Sio ambazo zinakwenda kuhimiza watu watii alama ya mnyama, sio ndizo ambazo zinakwenda kushinikiza sanamu ya mnyama itengenezwe, na watu ambao hawatatii alama ya mnyama, sanamu ya mnyama watauawa. Kipi ambacho hakiko wazi mbele yetu, watu wa Mungu? Mambo yote yako wazi, na kama hatujiandai na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu, tutakutwa hatujajiandaa. Tazama hii video hapa, msikilize Trump anavyozungumza.
Ladies and gentlemen, with your help and God's grace, the great revival of America begins on November 5th, 2024. You'll be able to do it because you're the people we want to hear from, the pastors and the ministers and the rabbis. The people in this room are the people we want to hear from, and they have to have a political voice. You know, if you think about it, you have men, you have women, and you have religion. If you look at it, you have more than the men, you have more than the women. You have such power, but you weren't allowed to use that power, and you're now allowed to use it. I get in there, you're going to be using that power at a level that you've never used it before. It's going to bring back the churchgoer. I mean, you have to see. I don't like the charts when I see charts where they're going in the wrong direction. We don't like that. We're going to bring it back, and I really believe it's the biggest thing missing from this country. It's the biggest thing missing. We have to bring back our religion. We have to bring back Christianity in this country. Thank you. Thank you very much. And I make you a simple promise. In my first term, I fought for Christians harder than any president has ever done before. You know that. You know that. And I will fight even harder for Christians with 4 more years in the White House. We did things that the likes of which nobody has ever done for Christians in this country, and I'm very proud of that and honored by it. Evangelists like the late, great Pat Robertson, who was a great gentleman, got to know him very well. Great evangelist. And of course, Billy Graham. How good was Billy Graham, right? I remember my father took me to Yankee Stadium, and Billy Graham was preaching, and it was amazing. I was very young. My father loved Billy Graham, and that place was packed, bigger than any World Series game, bigger than anything anybody's ever seen, and it was packed. And we would love to bring it back to those days, Jack, right? We'd love to bring it back to those days. Amazing. Our country would greatly benefit by it.
Je, umefanya maandalizi gani kwa ajili ya kumpokea Yesu? Je, unafahamu ya kwamba upo kwenye wakati wa hukumu ya upelelezi? Umemsikia Trump anachokizungumza kwamba Novemba, anasema kwamba anahitaji kurudisha tena dini kwenye serikali. Anasema anahitaji awape tena wananchi nguvu ya kidini iwepo tena, waweze kuzungumza sababu wana haki. Na hii inayozungumza, watu wa Mungu, sio sabato ya siku ya saba, itakuwa ni sabato ya uongo Jumapili. Unaona jinsi ambavyo tulikofika. Je, matukio haya watu wanapelekewa? Je, unabii huu kwa makanisa yetu unahubiriwa? Wanaambiwa watu kwamba wajiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Je, watu wanaandaliwa kwa ajili ya alama ya mnyama ambayo siku sio nyingi tunashuhudia, tunaona Heritage Foundation Project 2025, tunashuhudia New York wakiandaa lockdown ya pili. Je, tunajiandaa, tunawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu? Kama hatujiandai, watu wa Mungu, hizi kweli haziwezi kutuokoa kama hatuzitii. Hatutaokolewa na kweli kwa sababu tuliifahamu kweli. Hatutaokolewa, ila tutaokolewa kwa sababu zile kweli tulikuwa tayari kuzitii. Kujua kwetu unabii wa kwamba Yesu anakuja hauwezi kutuokoa. Kujua kwetu ya kwamba alama ya mnyama siku sio nyingi inakwenda kuadhimishwa haiwezi kutuokoa kama hatutii hizi kweli. Sikiliza nabii wangu anavyozungumza kitabu cha Review and Herald ya mwaka 1888, anasema hivi: kwa miaka mingi tumekuwa tukitazamia amri ya Jumapili kutungwa katika nchi yetu, Na sasa kwa vile tukio hilo liko juu yetu, tunauliza hivi, watu wetu watafanya nini katika swala hili? Nabii wa Mungu anauliza, watu wetu watafanya nini katika swala hili? Tumekuwa tukitazamia kwa muda mrefu wana sheria za Jumapili ikitangazwa katika taifa la Marekani, lakini tunaona hizi harakati leo. Je, watu wetu watafanya nini? Nabii wa Mungu anasema kwamba tungemtafuta Mungu hasa ili watu wake wapewe neema na nguvu. Sasa Mungu wetu yu hai, wala hatuamini kwamba wakati umefika kabisa ambao angeruhusu uhuru wetu uwekewe vizuizi. Review and Herald ya mwaka 1888 ukurasa wa 12 na 14. Je, watu wa Mungu tufanye nini tunapotazama haya mambo yakija, tunapotazama hili vuguvugu la sheria ya Jumapili Marekani, ambao tunafahamu ya kwamba utukuzwaji wa hii siku ya kwanza juma ndiyo kwa watu wa Mungu itakuwa inapelekea kufungwa kwa mlango wa rehema, na kutakuwa na mlango utafunguliwa kwa watu wengine, lakini kwa watu wa Mungu tunapotazama hili janga likikaribia, mlango wa watu wa rehema unakwenda kufungwa. Tumejiandaaje? Na idadi kubwa ya watu wa Mungu unaishi kana kwamba hili jambo hawajaonywa, hii kweli hawaitii, hizi kweli hawatii, ni kana kwamba hawajaonywa. Watu wa Mungu tufanye nini? Nabii wa Mungu ametoa ushauri kitabu cha Review and Herald ile ya mwaka 1888 kwamba wale waliokwisha kuonywa juu ya matukio yaliyo mbele yao hawapaswi kukaa wakiwa wanangojea kimya kimya dhoruba ile inayokuja. Kuna watu wanasema kwamba kama sheria ilishata, kama unabii unazungumza kwamba sheria itahimizwa na sheria zitatungwa, kwa nini tusubirie tu matukio yatokee? Watu wa design hiyo, nabii wa Mungu anasema kwamba hao watapokea mapigo kama wengine. Tuna wajibu wa kufanya kuandaa watu kwa ajili ya hizo dhahama. Sikiliza nabii wa Mungu anavyozungumza, anasema wale waliokwisha kuonywa juu ya matukio yaliyo mbele yao hawapaswi kukaa wakiwa wanangojea kimya kimya dhoruba inayokuja, wakijifariji wenyewe kwamba Bwana atawalinda wale walio waaminifu katika siku ile ya taabu. Yatupasa sisi kuwa kama watu wanaomngojea Bwana wao, si kwa kukaa bila kazi, bali kwa kufanya kazi kwa juhudi nyingi, kwa imani isiyotikisika. Huu sasa sio wakati wa kuiacha mioyo yetu kujazwa na mambo yasiyo na maana. Huu sio wakati wa kujaza mioyo yetu na mambo yasiyo na maana. Watu wa Mungu, tunashinda kwenye mitandao ya kijamii, tunashinda Facebook, tunashinda TikTok, tunashinda Instagram, tunashinda tukitafuta pesa, lakini hatutambui ya kwamba wakati wa kujiliwa kwetu ukaribu. Ndio Mungu anasema kwamba tukio hili la Jumapili hivi sasa linasonga mbele gizani. Viongozi wake wanaficha hoja halisi, na wengi wanaojiunga na tukio hilo wao wenyewe hawaoni ni wapi mkondo wake wa chini unakwenda, hawafahamu. Je, na sisi watu wa Mungu hatufahamu? Huu sio wakati watu wa Mungu wa kukaa na kuridhika, ni wakati wa kufanya kazi. Unajua watu wa Mungu wale ambao watasubiria tu ya kwamba Yesu anarejea, Yesu anakuja, kwamba tunasubiri arejee, hakuna haja kujiandaa, hakuna haja maandalizi, kwamba kama sheria zitatungwa kuna haja gani ya sisi kuhangaika, tusubiri kwamba Mungu atatulinda. Wengi wamekuwa wakijifariji kwamba Mungu atalinda watu wake. Sikiliza anapozungumza kitabu cha Mithali, Mithali 1 mstari wa 26. Kama hatufanyi jambo wakati wa taabu, Mungu hututambua. Mithali 1:26 mpaka 29 inasema hivi. Mithali 1 kitabu kile cha kwanza 26 nasema hivi: mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Wakati huu ambapo tumechukia maarifa, tumechukia maandalizi, tunafahamu ya kwamba tupo wakati wa hukumu ya upelelezi. Wakati huu ndipo wakati Mungu anaandaa watu wake kwa ajili ya mvua ya masika. Tumechukia ya mambo. Wakati wa taabu Mungu atanyamaza kimya. Ndiyo, Mungu atanyamaza kimya. Sikiza, nabii wa Mungu anatoa maoni yafuatayo, anasema kwamba vitabu vya Passion ule ukurasa Review and Herald ukurasa wa 12 mpaka 16, ile ya mwaka 1905, anasema kwamba vitabu vya Passion and Prophecy, Wazee na Manabii, Daniel na Revelation na The Great Controversy vinahitajika sana sasa kuliko vilivyopata kuhitajika huko nyuma. Vingelitawanywa kwa wingi sana, kwa sababu kweli zile zinazosisitiza zinayafungua macho mengi yaliyopofuka. Wengi miongoni mwa watu wetu wamekuwa vipofu kwa umuhimu wa vitabu vile vile hasa vinavyohitajika sana. Vitabu vya Pambano Kuu, Wazee na Manabii, Danieli pamoja na Ufunuo vingelisomwa na vingelisambazwa kwa wingi, sababu vitabu hivi ndivyo vinafunua macho. Lakini iko idadi kubwa ya watu walivyo navyo, lakini hawavisomi. Mungu anasema kwamba kama hizi kweli haziwakilishi kwa watu, bado hatutakuwa tumefaa kwa ajili ya ujio wa Yesu atakapokuwa anakuja mara ya pili. Unajua, siku sio nyingi Waadventista ambao hawajajitakasa watatupwa nje. Siku sio nyingi, tuendelee kuyaona mambo hivi hivi, watu wafanye maandalizi kwa ajili ya ujio wa Yesu, kweli zinaletwa mbele yao, na kama Waadventista bado tunaishi ni kana kwamba hatujafunuliwa, fashion za ulimwengu ndio zetu. Tumeinvesti muda mwingi kutafuta mali za dunia hii, lakini hatuna muda na kumtafuta Mungu. Siku sio nyingi, watu wa Mungu, tunakwenda kupepetwa na hatutopata nafasi ya kuokolewa. Nafasi mara ya pili ya kuokolewa haitakuwepo. Haitakuwepo. Nabii wa Mungu anazungumza kitabu cha Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 81, anasema hivi: wakati hauko mbali jaribio hilo litakapomjia kila mtu. Kila mtu jaribio litamwijia kila mtu, aliyefahamu ujumbe na asiyefahamu ujumbe, kila mmoja wetu litamwijia ili jaribu. Alama ya mnyama italazimishwa juu yetu. Wale ambao hatua kwa hatua wametii madai ya ulimwengu huu kwa kufanana na desturi za ulimwengu huu hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zilizopo. Yaani wale ambao hatua kwa hatua wametii madai ya dunia hii, yaani wale hatua kwa hatua wamefanana na ulimwengu, hatua kwa hatua wamefanana na dunia, hawataona kitu cha ajabu kupokea alama ya mnyama. Watasema acha nipokee, kwa sababu hawakujiandaa. Anasema nabii wa Mungu kwamba kuliko kukabiliana na dhihaka, yani hawataona shida kukabiliana na dhihaka, matusi, kufungwa na kifo. Pambano lenyewe ni juu ya amri za Mungu na amri za wanadamu. Wakati huu ndipo dhahabu itakapotenganishwa mbali na takataka ndani ya kanisa. Leo hii wako watu wengi sana wanakiri kwamba wanaifahamu kweli, wanashika kweli, lakini hawana maandalizi ya kuishi, hawana maandalizi ya wakati unaokuja. Hao watakuwa tayari kupokea alama ya mnyama. Na niwaambie kitu kimoja, watu wa Mungu, idadi kubwa ya Waadventista watapelekwa nje, na hawa ndio watakuwa washtaki wetu wa kwanza. Hawa ndio ambao wataenda kuwaonesha kwamba tulisoma kwenye vitabu ya kwamba Wasabato watakwenda milimani. Hao ndio ambao wataonesha Warumi tuliko. Hao ndio watatuleta kule tuliko milimani. Hao ndio watakuwa watesaji wetu wa kwanza, kwa sababu hawakuipenda ile kweli waitii iwatakase. Na Mungu anazungumza kwamba hii ni Bible Commentary gombo la 4 ukurasa wa 1161, anasema hivi: mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, huo si muhuri wa aina yoyote au alama inayoweza kuonekana kwa macho, bali ni kule kutulia katika kweli. Na kama watu wa Mungu hawajatulia kwenye kweli yote, Kiakili na kiroho, ili wasiweze kuondoshwa mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri na kuwa tayari kwa mtikiso huo utakuja. Naam, tayari umeanza. Hukumu za Mungu zi juu ya nchi hivi sasa, kutupa sisi onyo ili tupate kujua kile kinachokuja. Hiyo ni Bible Commentary gombo la 4 ukurasa ule 1161. Sikiliza nabii wa Mungu anavyozungumza. Kuna idadi kubwa ya watu ambao wanasema kwamba wanaikiri kweli, lakini wanasema kwamba wanahubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini kama ukweli huu, ujumbe huu wa malaika watatu haujawatakasa, bado watapokea adhabu ya kiyama. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu, anasema kwamba ni Pambano Kuu, ukurasa wa 608. Dhoruba ile itakapokaribia, kundi kubwa la wale wanaokiri imani ya ujumbe wa malaika watatu watapaacha mahali pao na kujiunga katika safu ya upinzani. Kwa kujiunga na ulimwengu na kushiriki roho yake, watakuja kuiangalia mambo katika nuru karibu ile ile, na jaribu hilo litakapoletwa kwao, watakuwa tayari kuchagua upande ule ulio rahisi, yaani unaopendwa na wengi. Kuna watu wakati huu wa usalama hawako tayari kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Dhambi za ulimwengu ndizo wanazozifanya. Ni kile ambacho dunia kinafanya ndivyo ambavyo watu wa Mungu wanafanya. Naambia kwamba wakati dhoruba itakapokaribia, idadi kubwa ya wengi wataacha safu, watajiunga na safu ya upinzani. Idadi kubwa ya wengi. Na kuna watu wanasema kwamba ninasubiri itakapotangazwa sheria ya Jumapili ndipo nitakapoanza kumtafuta Mungu. Niwaambie watu wa Mungu kwamba dhoruba haibadilishi tabia. Dhoruba, watu wa Mungu, inaonesha tabia yako ilivyokuwa. Dhoruba haitabadilisha tabia uliyokuwa nayo. Kama ulikuwa muongo, mzinzi, mvunja Sabato, utaendelea kuwa hivyo hivyo. Crisis reveal the character. Crisis doesn't change the character. Haibadili tabia. Sikiliza Testimony for the Church volume ya kwanza ukurasa ule wa 608 anasema kwamba katika njozi ile ya mwisho niliyopewa nilionyeshwa ukweli unaoshangaza sana ya kwamba ni sehemu ndogo tu ya wale wanaokiri kuamini ukweli wa sasa ambao watatakaswa kwayo na kuokolewa. Nabii wa Mungu anasema kwamba alionyeshwa kwamba ni idadi ndogo sana ambao wanakiri ukweli wa sasa ambao watatakaswa na kuokolewa nayo, idadi ndogo ndogo sana. Na Christian Service ukurasa wa 41 imezungumza wazi ya kwamba hakuna mmoja 20 ambao yuko tayari kufunga, yani ambao wako tayari kufunga historia yao. Moja ya 20, watu wa Mungu, ukipiga mahesabu ni asilimia kama 5, asilimia 95 ya Waadventista wote ulimwenguni watapepetwa nje. Kile anavyozungumza nabii hapa anasema kwamba ni usemi ulio mzito sana naotoa kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20 ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya kanisa aliye tayari kuifunga historia yake duniani. Naye kwa kweli angelikuwa kana Mungu wala matumaini duniani kama vile alivyo mwenye dhambi wa kawaida. Yaani hawa watakuwa ni kana kwamba hawakumjua Mungu, watakuwa ni kana kwamba hawakuijua kweli. Tumepewa kweli, watu wa Mungu, na kama hii kweli hatuitii, ni kama kweli hii hatuitii, tutakuwa ni kana kwamba hatukuifahamu hii kweli. Lakini yuko Yesu, watu wa Mungu, mwenye nguvu na mwenye uwezo. Huyu peke yake tunapomtazama anaweza kubadili historia ya maisha yetu, anaweza kubadili mifumo ya maisha yetu. Unapomlilia Yesu na kumwambia Yesu niokoe, hata kama umelikuwa na mhanga wa jambo lolote, Yesu yuko tayari kutuponya na kutuongoza. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Watu wa Mungu, niwaambie ya kwamba tuna wakati mfupi sana, na tukumbuke ya kwamba 2024 ndio mwisho wa kizazi cha nne. Tuko wakati wa kizazi cha mwisho sasa, Tuko kizazi cha mwisho, hakuna kizazi kingine. Na Mungu alizungumza kwamba myaonapo haya kizazi, anasema kizazi hiki hakitapita hata yote yatakapokuwa yametimia. Sikiliza anavyozungumza Mathayo 24:32 na kuendelea, anasema kwamba basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua mavazi, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mambo gani hayo? Tumeshuhudia COVID-19 2020 na kuendelea. Tumeshuhudia pia vuguvugu la papa la climate change, lakini tumeshuhudia pia vuguvugu la Trump. Tunaona mambo yanavyoendelea na nabii wa Mungu anazungumza, nadhani ile ni my spiritual disease, ile volume ya 5 kwamba kabla ya Sunday law itatangulia civil war. Na wachambuzi wanasema ya kwamba uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu kuna uwezekano kutokea civil war, na civil war itatangulia alama ya mnyama. Je, matukio haya watu wa Mungu hayatuoneshi ya kwamba tumefikia mwisho wa ulimwengu? Kama hatujiandai watu wa Mungu, tutakuwa ni kana kwamba hatukuwahi kusikia hizi kweli. Ni wakati wa kuzitii hizi kweli. Kwa Mungu, Yesu bado ana nafasi ya kutuokoa, bado mlango uko wazi, anaweza kutuokoa bado. Kama una changamoto yoyote ile, bado ni mhanga wa mitandao ya kijamii, unashinda siku nzima, bado unatazama miziki ya kidunia, bado mtu wa Mungu unatazama mambo ya kidunia. Wengine ni wahanga wa season, wahanga wa movie. Hatuwezi kujiandaa. Yuko Yesu ambaye anaweza akakupokea, na Muumbaji wetu yuko tayari kutupokea, yuko tayari kutupokea, yuko tayari kutupokea. Na sio kwamba watu wa Mungu unapompokea Yesu hawezi kukuokoa, anaweza. Anachotaka ni kwamba tutii kweli. Anasema kitabu kile cha Yohana 14:15 kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na 17:17 Yohana, uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama hatutii neno la Mungu bado hatutafaa kuokolewa. Ametupatia kweli tuweze kuokolewa nazo. Mungu awabariki sana. Tuonane tena.